Ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo wĩ wa magegania. Wambarario, wambarario wĩ wa magegania. Wambarario, wambarario, wambarario wĩ wa magegania. Wenyiherio wĩ wa magegania. Wenyiherio, wenyiherio, wenyiherio wĩ wa magegania.
Nitamwimbia Bwana.
Kwa kuwa yeye ameniona, nitamwimbia Bwana. Kwa kuwa yeye ameniona, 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 ameniona.
Nitarukia Yesu.
Oh, kwa kuwa yeye ameniona, nitamwimbia Bwana. Oh, kwa kuwa yeye ameniona, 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 ameniona.
Nitarukia Bwana Yesu.
Oh, kwa kuwa yeye ameniona, nitarukia Bwana. Kwa kuwa yeye ameniona, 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 ameniona.
Nasikia simba akiguruma.
Ninasikia simba akiguruma, simba wa Yuda anaguruma, simba wa Yuda anaguruma, simba.
Ndĩraigua mũrũthi ũkĩrarama.
Nĩndĩraigua mũrũthi ũkĩrarama, mũrũthi wa Juda nĩũrararama, mũrũthi wa Juda nĩũrararama, mũrũthi.
Wa Juda.
Tuge nĩarararama, mũrũthi wa Juda nĩarararama, mũrũthi. Amen.
Oh, imeisha? Oh, sawa, kwa mahali hapa Bwana Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika tumemtukuza Bwana na tumemsifu. Mwathani agocwo.
Amen.
Mnangojea nini?
Tunangojea mtumishi.
Oh. Haleluya.
Amen.
Ninasikia kafununu ya neno. Haleluya.
Amen.
Ambayo hiyo neno lazima sijui ama atasema tusikie tukiwa chini. Ndio nasikia sijui kama atachukua viti ama atasema tu turukaruke ili tuweze kuingia hiyo kipindi. Haleluya.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Lazima tuwajue umuhimu wa kuwa wapi?
Hapa.
Nĩndĩramenya lazima tujue Na tujue maana ya kufanya nini?
Tujue. Ya kuwa
Ya kudedicate mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatujakuja tu hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema naye Yesu Kristo, waliokuja kumwona Yesu walibeba nini?
Mikate.
Manemane, dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Wakakuja kumwona mtoto Yesu. Dedication. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mchungaji ako mahali hapa, anaitwa Reverend Ann. Hallelujah.
Amen.
Reverend Ann. Naona kama hamjasmile. Mpaka nasikia kama tuta. Kwa nini hamjacheka? Tupigieni Reverend Ann makofi.
Amen. Amen. Hey, hey.
Smile ni yeye.
Amen.
Ni yeye. Haleluya.
Amen.
Wacha akuje aweze kutufungua na aweze kutuelekeza kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa yeye ndiye ako na steering.
Steering.
Tusimame ama tuketi.
Amen.
Amesema.
Amina, naomba tu kwanza tutafute mahali tuketi.
Amen.
Turudishe viti tuketi ili tuweze kushika neno la Mungu.
Wow.
Shukuru Mungu jioni ya leo kwa sababu ya kuwa mahali hapa. Naamini ya kwamba si kawaida na sichukulii kikawaida tu. Kwa sababu hata sikupanga niwe mahali hapa. Kuanzia asubuhi sikupanga, hata kuanzia mchana yote sikupanga. Lakini nimejikuta niko mahali hapa na naamini ya kwamba ni kwa sababu ya kusudi la Mungu. Na kile ambacho ninaomba ni mapenzi ya Mungu na makusudio yake katika maisha yangu iweze kutimia mimi kuwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hilo ndilo ninaomba pia na wewe. Tusione tu tumekuja kwa sababu ya mtoto. Labda Mungu ametumia huyo mtoto kuweza kutukutanisha mahali hapa kwa sababu ya wewe. Labda wewe ndiye Mungu ana haja na wewe, labda wewe ndiye Mungu anataka kunena na wewe, labda wewe ndiye Mungu anataka kubariki siku ya leo, labda wewe ndiye Mungu anataka kukukirimia na neema ya ajabu siku ya leo. Kwa hivyo sichukui tu ya kwamba tumekuja kuona mtoto, maana hata ungekuja siku zingine, hata labda kuna wale walishakuja kwa wakati wao, but tuko mahali hapa kwa sababu tumekutanishwa na Mungu.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba mahali watu wawili ama watatu watakutana kwa jina lake, yeye atakuwa mahali pale.
Amen.
Na mimi hufurahi sana wakati ambapo nimekutanika na watu wa Mungu, kwa sababu ninajua ya kwamba siwezi kuwa mahali ambapo baba yangu ako na nitoke tu vile ambavyo nimeingia.
Amen.
So ninaamini ya kwamba Mungu wetu ametuleta hapa akiwa na kusudi, na lazima mapenzi na makusudio yake itimie katika maisha yetu.
Amen.
Na nina wingi wa shukurani pia kwa sababu ya anga, vile ambavyo Mungu amefanya weather, amebadilisha. Kwa siku kama ya leo last week hatungedhani ya kwamba tutapata siku vile ilivyo sasa hivi. Lakini Mungu wetu ni mwingi wa huruma na rehema. Ametuthibitishia ya kwamba bado ako na ana haja nasi.
Amen.
Nilikuwa ninajaribu kutafakari kuhusu hicho kipindi ambacho kimepita cha mvua, mambo mengi, mafuriko, tukaingiwa na uoga, huzuni ikatanda nchi yote, tukishindwa kutaenda aje ama ni nini kingine sasa Mungu anataka kufanya. Yule ambaye tena mawazo yake hayachunguziki. Hakuna yeyote ambaye alikuwa anajua mawazo ya Mungu ama anataka kutufanyia nini. Lakini kuona ya kwamba amebadilisha tena akatupatia nafasi nyingine ya kufurahia, tuna kila sababu ya kumshukuru na kujua ya kwamba anatupenda.
Amen.
Na kujua ya kwamba anatuwaza.
Amen.
Sisi ni wengi sana wale ambao tumebaki kuliko wale ambao walienda. Nilikuwa naambia watu kanisani kwetu last week ya kwamba Mungu hufanya vitu akitaka ajithibitishe. Na nikasoma neno mahali pengine ikawa inaniambia ya kwamba wakati ambapo Yesu Kristo alifufuka na wamama wale waliotangulia kaburini kwenda kutazama kama bado ako pale, na ilhali alikuwa amewaeleza ya kwamba atakufa, azikwe na siku ya tatu afufuke, hatakuwa kaburini tena, lakini hawakumwamini. Waliendelea kwenda mpaka kaburini kutazama. Na hata baada ya malaika kuwaambia ya kwamba amewatangulia Yerusalemu, waende wakawaambie na wengine, hawakuamini. Wengine mpaka kina Petro walirudi kule mashuani kwenda tena kutega samaki. Ilikuwa ni vigumu sana Yesu kujithibitisha kwao. Na neno lilikuwa linaniambia ya kwamba alifanya miujiza mingi ili waweze kumuelewa. Sasa nilikuwa ninashangaa. Alikuwa anafanya miujiza pia kabla ya yeye kufa, na walikuwa pamoja na yeye, na wakaona vitu zote ambazo alifanya, lakini bado ikawa ni vigumu wao kumuelewa. Ikabidi tena kwa siku 40 akiwa amefufuka awe pamoja na wao, akijitokeza kwa njia tofauti tofauti, akiendelea kufanya miujiza ili tu bado wamuelewe. Nilikuwa naambia watu ya kwamba usiwahi tarajia Mungu afanye miujiza ili uweze kumuelewa. Maana atakapoanza kufanya miujiza na kujithibitisha utaumia. Bwana Yesu asifiwe. Hii mvua imefanya tujue ya kwamba hata kama mtu alikuwa anaona kana kwamba Mungu hayuko, imefanya watu wajue kweli yako. Amenyesha mvua akaleta madhara mengi, na labda ni kwa sababu mioyo yetu ilisahau ya kwamba yeye yuko. Labda ni kwa sababu mioyo yetu imekinai na tumeanza kutembea katika njia zingine. Ndio maana Mungu akaanza tena ishara na miujiza aweze kujithibitisha ya kwamba ako. Lakini kuona ya kwamba bado tena ana huruma nyingi juu yetu, amebadilisha hiyo hali ya hofu, amebadilisha hiyo tena hali ya mafuriko. Tumejua ya kwamba anatupenda. Na tumeshajua ya kwamba yeye ako na anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hilo ni kitu ambacho mimi nashukuru sana kwa sababu ya vile ambavyo weather iko, maana tuliomba sana siku ya Jumapili. Tukamwambia Mungu wetu asituangamize.
Na mimi najua ya kwamba na ninaamini wale ambao wamebaki tuko wengi sana, kumaanisha kwamba bado Mungu hajamaliza nasi na bado anaendelea kunena na maisha yetu. Kwa hivyo wakati ambapo Mungu ananena, wakati ambapo mambo inafanyika, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kuwa tu mrahisi kuelewa ya kwamba ni Mungu ananena, kuwa tu mrahisi kuelewa ya kwamba ni Mungu hufanya mambo, na hiyo itatusaidia kutoingia katika majanga mengi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa sababu ya wema wake na uaminifu wake katika maisha yetu. Niliombwa nije na niweze kushiriki nanyi neno la Mungu, na naamini kwamba ilikuwa ni saa 8 na sasa hivi ama ilikuwa saa 9 nifike mahali hapa. Na wakati ambapo mtumishi wa Mungu aliniambia kwamba nije na niweze kushiriki nanyi, nilimwambia Bwana, sasa naenda kusema nini tena? Na tayari nimekamuliwa kule kanisani, sina chochote. Nilikuwa natamani niende nyumbani, nipumzike, nitulie, lakini bado nikamwambia Mungu, bado nina uwezo wa kwenda kusimama. Kile ambacho sina ni lile neno ambalo unalo kwa ajili ya watu wako. Na nilipokuwa nimeketi pale na kuendelea kutafakari, nikasikia kushawishika ndani ya moyo wangu tuje tushiriki neno ambalo liko katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza. Huenda nitasoma neno ambalo haukutarajia, na mimi kwamba tumekuja kubariki mtoto, pia kuweza kuwaombea waweze kuwa na nafasi tena ya kumtumikia Mungu, lakini kuna jambo ambalo napenda tuweze kushiriki na naamini ya kwamba litatusaidia pia, litaguza kila maeneo. Mimi kuna kitu kimoja ambacho huwa ninaamini na imekuwa hivyo kwa wakati wote ambapo nimekuwa nikihudumu, kwa neno lile ambalo Mungu amenipatia, haijalishi linakaa aje na haijalishi ni kwa wakati upi, lakini huwa ninastukia tu limeguza, limeguza tu mpaka yale maeneo. So naamini ya kwamba licha labda ulitarajia nitasoma neno lile umewahi sikia likisomwa kwa wakati kama huu, na lakini nataka nikwambie wewe, fuatana na mimi tu, na ukweli ni ya kwamba utabarikiwa Na utanipata vizuri.
Amen. Amen.
Ni neno ambalo liko katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, First King 3 mstari wa 16. Wafalme wa Kwanza 3 kuanzia mstari wa 16. Na kabla sijasahau, naitwa Ann. Mimi ni mchungaji wa kanisa linaitwa Abundant Life Worship Ministry hapa London, na mtumishi wa Mungu Kariuki ni rafiki yangu sana sana, amekuwa rafiki wa karibu. Wakati wowote ninapomhitaji yeye huwa pale, na ndio maana hata wakati ambapo amenihitaji sikutaka kujua hata sijakula lunch, nimekimbia. Na pia nashukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Pastor Rose. Wakati ambapo na mimi ninamhitaji ananga lingine. So hata nimemtoa kanisani, hata ananiuliza tunaenda wapi, namwambia wewe twende.
Amen.
Wewe twende tu kajulie mbele. Sasa tunafika hapa ananishangaa ananiuliza, yaani tumekuja kwa nini mtoto? Nikamwambia wewe tulia, acha na maneno ya mtoto.
Amen.
Wewe tulia. So nashukuru Mungu sana kwa watumishi wa Mungu. Pia namjua mchungaji Makanya, najua pastor pale. Nafurahi sana wakati ambapo ninaona watu wa Mungu mahali hapa. Biblia inasema hivi katika hicho kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3:16, ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, "Ee Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja." Nataka ushike hiyo. Nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa. Na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani. Shika hiyo. Isipokuwa sisi wawili. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni mwangu, ubavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini. Akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi Mtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, siyo hivyo, mbali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, mbali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya jioni hii na kwa sababu ya neno lake pia. Naamini ya kwamba neno la Mungu ni pumzi ya Mungu ambaye iko kutuelekeza, kutuonya na pia kutufundisha. Na hii ilikuwa ni habari ama habari hiyo ambayo tumesoma ni baada ya mfalme Suleimani, ambaye tunajua Suleimani ni kijana ya Daudi ambaye alikuwa mfalme. Suleimani ambaye alichukua ushukani wa ufalme baada ya baba yake Daudi. Na ni wakati ambapo Suleimani alikuwa amejenga nyumba ya Bwana na akawa ameweka mpaka vitu vya dhahabu, vitu ambavyo vilikuwa ni vizuri. Akawa ameitengeneza nyumba ya Bwana na ikawa kamili. Na baada ya hapo Biblia inasema ya kwamba mahali ambapo hatukusoma, ikafika wakati ambapo Mungu alimtokea Suleimani katika ndoto. Na akamwambia Suleimani ya kwamba aombe lolote analotaka ama chochote anachokitaka, naye Mungu atampa. Na Biblia inasema ya kwamba Suleimani akamwambia Bwana anataka hekima ili aweze kujua kuingia na kuondoka kwa watu wa Mungu, watu ambao Suleimani alikuwa ameaminiwa. Na hii ni baada tu ya Suleimani kumalizana na Mungu, na Mungu akamwahidi mambo mengi zaidi ya ile hekima ambayo alikuwa ameomba. Mahali ambapo tumesoma imetupatia habari ya wanawake wawili. Biblia inasema ya kwamba hawa ni wanawake ambao walijiita ama waliitwa makahaba. Na neno la Mungu linasema ya kwamba waliishi kwa chumba kimoja wakiwa wote wawili. Mwanamke mmoja anaeleza habari hii kwa mfalme Suleimani akimwambia ya kwamba walikuwa wanaishi wawili tu. Na huyu mwanamke mmoja aliyekuwa anasimulia habari ama aliyekuwa anajitoa ama kujiongea kwa mfalme, akasema ya kwamba ilitokea na yeye akajifungua mtoto wakiwa pamoja na yule mwanamke mwingine. Na anasema ya kwamba baada ya siku 3 baada ya yeye kuzaa mtoto, yule mwanamke mwingine pia na yeye akajifungua mtoto. Kumaanisha ya kwamba katika wiki moja wanawake hawa wakapata watoto, kila mmoja na mtoto wake. Nataka kusema nini mpendwa jioni ya siku ya leo? Yawezekana Bwana ameachilia baraka katika maisha yako.
Amen.
Siku ya leo tumekuja mahali hapa kwa sababu Mungu amejidhibitisha na ameachilia baraka katika familia hii. Na Biblia inasema ya kwamba mwanamke huyu akiendelea kujieleza mbele ya mfalme, wakati ambapo walikuwa wamelala usiku, mwanamke mmoja alilalia mtoto wake na akafa. Na anaendelea kujielezea vizuri kwa mfalme ya kwamba huyu mwanamke alichukua yule mtoto ambaye amekufa, sijui aliona vipi na yeye alikuwa amelala, akaweka huyu mtoto kifuani mwake na mtoto wake akamchukua na akamweka kifuani mwake. Na anaendelea kuelezea mfalme ya kwamba alipoamka anyonyeshe mtoto usiku katikati, aligundua kumbe mtoto alikuwa amekufa. Na Biblia inasema ya kwamba huyu mwanamke akiendelea kujieleza kwa mfalme, kulipopambazuka asubuhi, akatazama huyu mtoto vizuri, na ukweli ni ya kwamba akaona mtoto huyu hakuwa mtoto wake. Kwa hivyo akajua ya kwamba mtoto wake amebadilishwa. Ninataka nikuambie mpendwa, yawezekana ndio na siwaraumu hawa wamama kwa sababu wote walikuwa na usingizi mzito, maana hata baada ya kujifungua kila mwanamke usikia amepumzika. Na mara nyingi tunasahau na yote ambao tulipitia kwa kipindi cha miezi 9. Tunasahau na yote ambao tumepitia hata kwa muda huo mdogo wa reba. Maana tayari umepokea kile ambacho ulikuwa unakitaka na kukigoja kwa muda mrefu. Na mara nyingi wamama huwa tunastarehe na tunalala, hata unasahau kabisa kama uko na mtoto. Na hivyo ndivyo ilivyotokea kwa hawa wanawake. Biblia inasema ya kwamba mmoja anaeleza vizuri ya kwamba usiku mwanamke alibadilisha mtoto. Maana alikuwa amelalia mtoto wake na akafa. Na ukweli ni ya kwamba hata huyu mama yule ambaye mtoto wake alikuwa, ukweli ni ya kwamba pia na yeye alikuwa amelala. Maana kama asingekuwa amelala mtoto Wake asingebadilishwa. Ninataka kukuambia mpendwa, jioni ya siku ya leo, nina neno kwa ajili yako.
Amen.
Yawezekana maisha ambayo unakaa hiyo sio ndiyo maisha yako. Mara nyingi tumejisahau kwa sababu ya baraka ambazo Mungu ametupatia. Mara nyingi tunajisahau kwa sababu ya starehe ambayo Mungu anatuweka kwayo. Mara nyingi tunasahau matatizo na shida ambazo tulipitia tukitafuta kile ambacho Mungu ametupatia. Na mara nyingi sisi wenyewe tunaua ndoto yetu. Mara nyingi sisi wenyewe tunaangamiza zile baraka ambazo Mungu ametupatia. Naamini ya kwamba hata familia hii kabla hawajapata huyu mtoto, labda kuna wakati ambapo walikuwa pamoja na wakawa wanaomba na wakawa wakimwambia Bwana, utakapotubariki na huyu mtoto na tumshike mikononi mwetu, hakika tutakushukuru. Na ndio maana labda wametuita jioni kama ya leo ili tuje tuweze kushukuru pamoja na wao. Lakini nataka kukuambia mpendwa, msemaji mmoja akasema ya kwamba kiria kiumbukagia ndege kuma thĩ nikio kimituragia rĩera. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hicho ndicho kitu ambacho mara nyingi tunasahau kama watu wa Mungu, ya kwamba kile ambacho kilifanya ukapokea ile baraka, hicho ndicho kitafanya hiyo baraka iweze kudumu katika maisha yako.
Amen.
Kwa sababu labda ya uchofu na mateseko mengi ambayo tuliteseka kule nyuma, wakati ambapo Mungu anaachilia baraka katika maisha yetu, mara nyingi tunasahau, mara nyingi tunalala usingizi wa kiroho, tusijue ya kwamba maadui bado wako pamoja nasi. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni, maana aliyekuja kuchukua mtoto na kumbadilisha hakuwa ni mtu kutoka nje, alikuwa ni mwanamke ambaye walikuwa wanakaa na yeye.
Amen.
Anaeleza vizuri na anaelezea mfalme ya kwamba hii nyumba tulikuwa tunakaa sisi wawili. Kwa hivyo anaelewa vizuri sana, huyu ndiye aliyeua mtoto wake, maana sio mimi niliyeua mtoto wake. Na ukweli ni ya kwamba ni yeye amebadilisha mtoto wangu, na mambo ikawa kama hivyo. Nilikuwa ninawaza, je, kitambo waende na wafike kwa mfalme, ni nini ambacho kilikuwa kimeendelea? Maana haikui tu aliona mtoto amebadilishwa na ikaishia pale. Huenda labda walitukanana, huenda labda hata walipigana, huenda labda hata walifanyana vibaya, huenda ni maneno mengi yalikuwa pale, huenda hata waliargue sana. Ninataka nikuambie mpendwa, labda wewe ni mmoja wa mtu kama huyu ambaye baraka zake zimebadilishwa, na huenda hata umejua kabisa maisha unayoishi sio yako, na labda hata umejaribu kupigana hizi vita, labda umejaribu kung'eng'ana kabisa, labda umejaribu hata kulaumu wengine, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya huyu mwanamke, maana wakati ambapo aliona argument hii haitaisha na akaona kabisa hataweza kuchukua huyu mtoto wake tena, aliamua kwenda kwa mfalme, na Biblia inasema ya kwamba akajieleza kwa mfalme.
Amen.
Nashukuru huyu mama sana, maana hata wakati alikuwa anaongea na mfalme, si lawama tu aliweka kwa yule mama, bali hata yeye alikuwa anasema ukweli ni ya kwamba mtoto amebadilishwa. Wakati ambapo nilikuwa nimelala. Mara ngapi unaendaga mbele za Bwana mpendwa na kujitoa? Mara ngapi unaenda ni maita maigana ũthiaga mbere ya Ngai ũkeitũrũra na ũkaria ma? Huyu mwanamke aliongea ukweli, aliambia mfalme hatuna mtu mwingine katika ile nyumba, tulikuwa tunakaa tu na huyu mama, na ukweli ni ya kwamba ni usiku wa manane ndiyo mambo haya yote yamefanyika. Alijiongea mbele za mfalme, maana alijua ya kwamba mfalme atatatua hii tatizo, mfalme ataleta suluhisho, mfalme atateta kwa ajili yake. Una heri wewe mpendwa, sembuse wewe, maana tuna Mungu ambaye ni mfalme wa wafalme, ambaye tukiwakilisha kesi zetu kwake, yeye anatatua kisawa, yeye anatatua vile ambavyo inastahili.
Amen. Amen. Amen.
Huenda ni wewe jioni ya leo ya kwamba ulilalia mtoto wewe mwenyewe ukaua. Ninataka nikuambie mpendwa, hauna hoja ya kwenda kubadilisha baraka za watu. Ndio maana siku hizi hata kwa ma TV watu wanaambiwa nyota zimeenda. Nyota zilienda zikaenda wapi? Na zilienda zikaenda na nani? Na zilienda zikaenda ukifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako wa kusimama kwa nafasi ambayo Mungu amekuweka.
Amen.
Na ninashukuru Mungu sana, maana Mungu wetu ni mwingi wa huruma na rehema.
Amen.
Wakati tu ambapo Ambapo mfalme amepata hekima, ndio maana hapo nao hawa wanawake wanakuja. Nilikuwa ninajiuliza, na kama je huyu mfalme hakuwa na hekima, ni nini ambacho kingetendeka? Ni nini ambacho kingefanyikia huyu mama mwenye alibadilishiwa mtoto? Ya wakuwa wacha auwe, maana ni yeye amelala. Labda hata wewe ndio uliua maono yako, ukaua ndoto zako, maana ulipokea ukalala usingizi wa kiroho. Si hakuna kwenda ushirika tena, hakuna kwenda maombi tena, kila kitu ni kusukumwa. Hizo ndizo zinafanya tuue watoto, hizo ndizo tunafanya tuue baraka, hizo ndizo zinafanya tuangamize ndoto na maono ambayo Mungu wetu ametupatia.
Amen.
Lakini nahurumia mama huyu ambaye mtoto wake alikuwa hai na amebadilishiwa. Unajua mpendwa, kuna watu ambao wanakaa maisha ambayo si yao, maana walilala wakabadilishiwa.
My God.
Wakati tu ulisinzia kiroho, wakati tu utasinzia mpendwa, hapo ndipo mambo itaharibika, hapo ndipo mambo itageuka, hapo ndipo mambo haitaenda sawa tena.
My God. My God.
Unawezekano uweze kubadilishiwa. Baraka zozote ambazo Mungu amekupatia zichunge sana na uziangalie.
Amen.
Usisahau na mahali ambapo Mungu amekutoa. Usisahau na kazi kubwa Mungu amefanya kwa ajili yako.
Amen.
Usisahau na maombi ambayo uliomba. Usisahau na gharama ambayo ulilipia ili uweze kufika ama kushika kile ambacho Mungu amekupatia.
Amen.
Jioni ya siku ya leo tumekuja mahali hapa tudeclare ya kwamba baraka za huyu mtoto na hatima yake haitabadilishwa katika jina la Yesu.
Yes. Amen. In Jesus' name.
Tumekuja hapa kudeclare ya kwamba tumeshajua na tukatambua ya kwamba kumbe baraka zinaweza uawa, ya kwamba kumbe baraka zinaweza badilishwa, ya kwamba kumbe hatima ya mtu inaweza badilishwa.
The name of Jesus.
Na ndio maana tuko mahali hapa kudeclare ya kwamba hatima ya huyu mtoto haitabadilishwa.
Amen. Amen. Amen.
Haijalishi ni wale wanakaa ndani, haijalishi wanakaa nje, haijalishi ni wale wako wapi, haijalishi.
Kwa jina la Yesu. Yes. Amen.
Lakini ukweli ni ya kwamba haitabadilishwa.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninachojua na ninachoomba ni ya kwamba vile tu hawa wazazi wamempata mtoto huyu wakiwa katika umoja, wakiwa katika nyumba ya Mungu, wakiwa katika huduma, wakiwa kitu kimoja.
Amen.
Endeleeni kushikilia huyu mtoto mkiwa kitu kimoja.
Amen.
Msije mkasahau wakati mmoja kwamba mlikuwa pamoja, labda mlilia pamoja, labda mlihuzunika pamoja, na mkapata huyu mtoto mkiwa pamoja. Endeleeni kutuza mtoto katika njia za Bwana.
Amen.
Endeleeni kumfundisha aelekee katika nyumba ya Bwana. Destiny ya huyu mtoto haitabadilishwa.
Amen.
Mara nyingi tumekaa maisha ambayo sio yetu kwa sababu labda tulibadilishiwa ama labda sisi wenyewe tuliua kile ambacho Mungu wetu alikuwa ametupatia. Huwa ninaambia watu ya kwamba na kile ambacho ninaamini, hakuna yule mtu ambaye hakuwa na destiny. Hakuna yule mtu ambaye Mungu alikuleta hapa uteseke. Sidhani hiyo na sifikirii ya kwamba Mungu anaweza kukuleta tu dunia hii uteseke. Hapana. Mara nyingi mateso ambayo tunaishi ama tunateseka kwayo ni kwa sababu tulikosa kujielewa na labda tukaangamiza kile ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani yetu.
Amen.
Labda tukaangamiza neema ambayo Mungu wetu amekupatia, neema ambayo Mungu alitaka wewe ukulie maisha yako yote, ukaiangamiza kwa sababu ya kutojua destiny ambayo iliwekwa vizuri na Mungu kwa ajili yako, ukakosa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakubaliana pamoja na mimi wakati ambapo Yesu Kristo alizaliwa na ikajulikana tu ya kwamba hao mamajusi waangalia nyota za watu wameshaelewa ya kwamba mtoto amezaliwa. Walipokuwa wanahangaika kutafuta mtoto mahali yako, waende aidha wamsujudie. Ukweli ni ya kwamba kuna mtu alisikia. Ukweli ni ya kwamba alikuwa tu kule Nazareti.
Amen.
Ukweli ni ya kwamba alianza kupanga njama ya kuua mtoto. Isingelikuwa ni Joseph kujielewa, maana kama angejielewa asingelisikia sauti ya Mungu. Kama angejielewa asingelisikia sauti ambayo alinenewa nayo katika ndoto. Labda angeota ndoto na aseme ni ndoto tu. Mara ngapi wewe Mungu amenena na wewe katika ndoto na umekuwa ukipuuzia na kusema ni ndoto tu. Ukweli ni ya kwamba uliota ukinyongwa. Ukweli ni ya kwamba uliota mtoto akinyongwa, lakini unaamka na kusema ni ndoto tu. Kama Joseph asingejielewa, ukweli ni ya kwamba mkombozi angeuawa. Ukweli ni ya kwamba Yesu Kristo angeuawa. Na ndio maana ninataka nikuambie mpendwa, mapenzi na makusudio ya Mungu si wewe uhangaike.
Yes.
Mapenzi na makusudio ya Mungu ana hatima nzuri kwa ajili yako.
Amen.
Lakini mara nyingi kwa sababu ya kulala kiroho, mara nyingi kwa Unajielewa, destiny zinabadilishwa. Mara nyingi tunaua hatima zetu sisi wenyewe. Mara nyingi tunalaumu watu na ni sisi wenyewe tulioua destiny zetu. Na wakati ambapo mpendwa, huenda jioni ya leo umejiona ya kwamba maisha unayokaa sio ndio yako. Ulikuwa mtu wa neema, sasa hauna. Ulikuwa mtu ambaye ana kibali, sasa hakuna kibali. Ulikuwa mtu ambaye Mungu anakuconnect na watu, sasa hawako tena. Yawezekana kuna kitu ambacho kiliendelea, aidha wewe mwenyewe ukaua ama mtu akaja akabadilisha destiny yako. Jioni ya siku ya leo, wakati ambapo tunakubaliana kwa pamoja ya kwamba mtoto huyu amebarikiwa, ya kwamba mtoto huyu hata lack anything ambacho anahitaji katika maisha yake.
Amen. Katika jina la Yesu.
Wakati ambapo tunadikiria ya kwamba ataukulia wokovu kwa sababu amezaliwa kwa watu ambao wameokoka. Wakati ambapo tunaenda kudikiria destiny ya huyu mtoto, huenda kwa jambo moja ama njia nyingine umekuta ya kwamba pia na wewe umeguzwa na hili neno ya kwamba maisha yako si yako. Wewe unaomboleza maombolezo ya wenyewe, wewe umezikwa vifo vya wenyewe, mambo yako yamezikwa. Labda ni kazi yako iliangamia na ikazikwa na ikapotelea hivyo, na haikuwa hivyo mbeleni. Mambo yako yalikuwa yanaenda sawa. Huenda mpendwa, ni wewe unaua kazi yako kwa sababu ya kutojua.
My God.
Labda hata ni ndoa ilikuwa na ikaangamia hivyo. Labda ni wewe mpendwa umeua. Labda kuna mtu ambaye amekubadilishia. Nina neno kwa ajili yako ya kwamba Mungu wetu ni mwingi wa huruma.
Amen.
Amen.
Kama huyu mama licha ya kubadilishiwa alijikakamua akaenda mbele za mfalme, akajua hizi vita mimi sitaziweza, wacha niende nione mfalme atakavyonena kwa ajili ya hii.
Amen.
Na ukweli ni ya kwamba alikuwa ameamua chochote kitokee, maana hata wakati mfalme aliitisha upanga aweze kupasua mtoto huyu awagawanyishe, yule mama mwenye mtoto alisema hapana, wacha na mama achukue huyo mtoto, maana alijua alikuwa na haki na kile ambacho anasema, na alielewa vizuri ukweli ya kwamba huyu siye ndiye mtoto wangu, mtoto wangu ndiye huyu ambaye ako hai.
Amen.
Na ndio maana alikuwa tayari kupoteza ili aweze kuokoa maisha ya mtoto.
Amen.
Mara nyingi wapendwa, inabidi tupoteze ili tuweze kukomboa vitu zetu.
Amen.
Mara nyingi inatupasa tupoteze hata muda ili tuweze kukomboa vitu zetu.
Oh, yes.
Mara ngapi mpendwa, wewe umeamua nitaenda mbele za Bwana, sitaendelea kuargue na hawa wamama. Unajua wengine tunasema oh, ni huyu mwenye kibanda hiki kingine, sijui anatumia nini, anatumia nini, si wewe utumie kile unatumianga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wa kwenda mbele za Bwana. Peleka kesi yako kwa Mungu.
Amen.
Peleka kesi yako kwa hakimu ambaye ni mkuu.
Amen.
Na ni hakimu ambaye ataitatua sawa sawa.
Amen.
Jioni ya siku ya leo, sijui ni nani ambaye ninanena na yeye, maana hata wakati Mungu alikuwa ananielekeza kwa hili neno nilishangaa hili neno litaenda wapi, na tunaenda kwa mtu ambaye amejifungua, tunaenda kufurahia baraka.
God.
Ukweli ni ya kwamba baraka, sisi ni watu ambao tumebarikiwa.
Amen.
Vitu zimewahi wekwa katika mikono yetu.
Yes.
Destiny zetu kuna wakati tulizifurahia, lakini imeenda wapi? Ni nini ambacho kimeendelea? Ni nini ambacho hakiendelei katika maisha yetu? Jioni ya siku ya leo, huenda wewe ni mmoja ambaye unalia kilio ambacho sio chako. Huenda wewe ni mmoja wa wale ambao wanaomboleza maombolezo ambao si yao, eti kwa sababu kazi imeisha, eti kwa sababu nimefutwa kazi, eti kwa sababu ndoa imeharibika. Labda wewe ndiye unalia kilio ambacho kilikuwa cha yule mama mwenye alilalia mtoto. Jioni ya siku ya leo, nataka uinamishe tu uso wako chini kabla hatujachukua mtoto na kudikria mambo makubwa katika maisha yake, maana Biblia inasema ya kwamba chochote ambacho mtakifunga hapa duniani na hata juu mbinguni kitakuwa kimefungwa, na kile ambacho mtakifungua hata juu mbinguni kitakuwa kimefunguliwa.
Amen.
Amen.
Hapo katika kitabu hicho cha Mathayo anasema ya kwamba mahali ambapo wawili na watatu wamekutanika kwa jina langu, mimi niko mahali pale, na lolote watakalo omba na wakubaliane, mimi nitasikia na nitatenda.
Amen. Amen.
Tunaamini ya kwamba Mungu ako pamoja na sisi na yeye ni tayari kutenda mambo makubwa katika maisha yetu.
Amen.
Amen.
Yawezekana uko katika hicho kitengo cha baraka kuchukuliwa, yawezekana uko katika hicho kitengo cha mambo yako kubadilishwa. Hebu inamisha tu uso wako chini. Hakuna mtu ambaye atakuombea, wewe ndiye unayejua.
Oh, yes.
Huyu mama alijipeleka mbele peke yake mbele za mfalme.
Yes.
Simama mbele za Mungu mpendwa, hebu sema tu maneno Mawili matatu kwa sababu ya maisha yako. Wewe ambao unahisi ya kwamba maisha unayokaa hiyo sio ndio maisha yako, haukuyajua, hata haukuyatamani hayo, hata haukuyaomba hayo. Hebu mwambie Bwana akukumbuke.
Amen.
Mwambie Bwana achukue ushukani na aweze kutatua kesi yako. Hebu fungua tu kinywa chako mpendwa, mwambie Bwana, kesi yangu na vile ambavyo iko kesi hii, ni wewe peke yako utakayetatua.
Amen. In Jesus' name. Thank you, my God. Thank you, Jesus. Asante Bwana majeshi, kwa sababu wewe ni Mungu unayeweza.
My Father, my God, I glorify your name, my Lord.
Katika jina la Yesu. Malabashi kalabaganabo.
I exalt your name, my Father.
My God, my Father.
I adore you, my Redeemer God.
Kesi yangu iko mikononi mwako katika jina la Yesu.
Nimepeana neno lako my God, kama vile ambavyo umenipatia.
Baba mbinguni tukumbuke katika jina la Yesu. Mungu wetu, tumesikia sauti yako.
Mungu wangu na Baba yangu, yawezekana mimi nisieleweke, lakini wewe Roho Mtakatifu wa Mungu una uwezo, Bwana wa mabwana, ya kuwahudumia watu wako.
Oh God, have mercy, my God. Lakatabashenderere. Katika jina la Yesu. Bwana, have your way, God. Have your way, Jesus.
Wacha hili neno liwe kwa ndani yao Bwana, na likawe kama mbegu ambayo itaota na izae 60, 30 na hata 100, kwa sababu ya utukufu na sifa za jina lako.
Have your way, Lord. In the name of Jesus. My God, my God, my Father. Oh Jesus. Kasikia na kuangalia teso letu Bwana, na kutukumbuka Bwana jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Jioni ya siku ya leo my Lord, oh, sikia dua na sala za watu wako, maombi ambao watu wako wanaokuomba kwa sababu ya maisha wanayoishi, kwa sababu ya destiny zao my Father.
Wachilia nguvu na uwezo wako na mamlaka katika jina la Yesu. Tumesikia sauti yako Bwana. Bwana tukumbuke, Bwana tukumbuke Bwana, ukaweze Mungu wetu nyosha mkono wa neema, mkono wa huruma juu yetu Bwana, maana hatuwezi bila wewe Yesu, hatuwezi bila wewe Bwana Yesu.
Wengi tumekosa matumaini, wengi tumekosa hata mwelekeo, wengine tuko tu tuko kwa sababu tumerauka na tuko hai. My Father, my God, naomba Baba ukawakumbuke watu wako, wacha kesi zetu zitatuliwe na wewe.
Bwana tunakuhitaji sana, tunakuhitaji sana Yesu.
Oh, simama kama hakimu mkuu, simama Baba kama hakimu wa kweli, mambo yetu yatatuliwe na wewe.
Ukaone huruma Mungu, utaone huruma Jehova kwa ajili ya watumishi wako Bwana, katika jina la Yesu.
My Father, my God, tutoe mizigo ambayo tumebeba.
Tunakutambua, tunakupenda Yesu. Ona Bwana teso letu, ona kilio chetu Bwana, katika jina la Yesu.
Wengine tumebebeshwa mizigo ambayo sio yetu. Huyu mama alibebeshwa maiti ambaye haikuwa yake.
Ukatuhurumia Bwana, ukatusamehe dhambi na makosa, tukubariki mbele zako katika jina la Yesu.
My Father, my God, naomba kwa sababu ya mmoja wetu Bwana ambaye amebebeshwa maiti ambayo siyo yake.
Ili Bwana uturudishie baraka zetu Bwana, maisha yetu Mfalme, huduma zetu zilizoibiwa katika jina la Yesu.
Wengine tumebeba maiti za ndoa, wengine tumebeba maiti za kazi, wengine tumebeba maiti za huduma.
Wachilia nguvu, wachilia mawezo yako, wachilia mamlaka katika jina la Yesu.
Roketeria basaya orabesheketere mayanda.
Ah, my God, my Father, tunakutambua Bwana, tunakutambua Yesu, kwa sababu unaweza katika jina la Yesu.
My Father, my God, tutoe mizigo hii Bwana, tupumzishe Baba wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo.
Tumekataa Bwana kutumika na shetani, tumekataa Mungu watoto wetu kutumika vibaya katika jina la Yesu.
Tumekataa kubeba maiti, tumekataa kubeba maiti siyo yetu, tumekataa kuomboleza maombolezo ya wenyewe, tumekataa Bwana wa mabwana.
Huduma zetu zilizoibiwa Baba, turejeshee kwa nguvu na kwa uweza wako katika jina la Yesu. Jioni ya siku ya leo, I declare your power in the mighty name of Jesus.
Oh, riekeseketere baba mayanda oreketeria bosakaramayanda sheteria baba etere boseketeria baba yanda.
I declare your power upon your people, God, in the name of Jesus. Thank you, Almighty God, kwa sababu unatenda, kwa sababu unafanya, wewe unatakasa katika jina la Yesu.
My Father, my God, I worship your name, my God.
Asante Bwana kwa sababu unatusikia, kwa sababu unatupenda in the name of Jesus.
Asante Mungu, asante mwaminifu Yesu, asante Mungu wa ajabu, asante Mungu wa rehema na neema.
Thank you, Almighty God. Thank you, Jesus. Asante kwa neno lako, wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu.
Tunakuabudu Baba yetu kwa sababu
Pokea sifa na heshima katika jina la Yesu.
oh, hakuna mwingine kama wewe.
In Jesus' name I pray, I believe.
Asante kwa sababu ya watu wako Bwana.
Thank you, Jesus.
Tuko mbele zako kwa sababu wewe ni Mungu wetu na pia wewe ni Baba yetu.
Thank you, Jesus. Yes, Lord.
Unatujua sana Mungu wa mbinguni, zaidi ya vile ambavyo tunaweza tukajielewa na kujifahamu.
Yes, Jesus.
Unajua matatizo yetu Bwana, unajua kesi zetu Baba wa mbinguni, unajua mashtaka ambayo yameletwa kwako kwa ajili yetu.
Yes, Lord.
Wewe unaelewa Bwana wa mabwana.
Yes, Lord.
Anayeweza kutatua mashtaka haya ni wewe. Anayeweza kusimama na atutetee ni wewe.
Yeah, tu Bwana.
Anayeweza kutuhurumia hata kama tumekosea ni wewe Bwana. Mara nyingi tumeachilia vitu ambavyo umeweka katika maisha yetu kwa sababu tulijisahau na tukalala usingizi wa kiroho.
Oh, Jesus.
Mara nyingi zimebadilishwa kwa sababu tulijisahau. Tulifurahia baraka ambazo ulitupa Bwana tukajisahau. My Father, my God, ujawae rehema na neema.
Oh, Jesus.
Tukumbuke Bwana wa mabwana, tukumbuke Baba wa mbinguni.
Tukumbuke Bwana, tukumbuke. Tukumbuke Yesu.
Tatua kesi zetu Mwokozi, katika jina la Yesu.
Tukumbuke Bwana katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Ninaomba kwa yeyote ambaye ako mahali hapa na anahisi ya kwamba maisha yake siyo ndiyo hiyo, anahisi ya kwamba anakaa maisha ambayo si yake, anahisi ya kwamba kuna vitu ambavyo vimebadilishwa.
Yes, Lord. My God, my God, my God, Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
My Father, my God, kumbuka watu wako, tatua kesi zao Mungu wangu.
Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Kuanzia leo wacha mambo yaanze kujifungua.
Katika jina la Yesu.
Kuanzia leo rejesha furaha.
In the name of Jesus.
Kuanzia leo rejesha amani.
The name of Jesus.
Kuanzia leo rejesha baraka.
Rejesha Bwana.
Kuanzia leo Bwana wa mabwana, rejesha kila kitu ambacho kimechukuliwa, kama vile ulirejesha kwa Daudi, vivyo hivyo Bwana
Rejesha Yesu. Rejesha Bwana Yesu. Oh Jesus.
Rejesha Mungu.
Ulivyotenda tenda Bwana.
Ndio Bwana.
Badilisha maisha ya watu wako.
Ndio Baba yetu.
Kama vile ulivyobadilisha weather.
Yes, Lord.
Kama vile ulivyobadilisha anga.
Ndio Bwana.
Oh, badilisha maisha.
Badilisha Bwana.
Badilisha hali zetu Bwana.
Badilisha Baba yetu.
Badilisha ni kwa sababu wewe ni mwema.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa sifa na utukufu wa jina lako.
Thank you, Jesus.
Uinuliwe Mwokozi wa Bwana.
Asante Bwana.
Uhimidiwe ni kwa sababu wewe ni mwema.
Yes, Lord.
Hatukuona mwingine kama wewe anayeweza kutuhurumia kama wewe, anayetuelewa vile unatuelewa, anayejua matatizo yetu, hata yale maadui hawajui.
Ndio Bwana. Ndio Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio Bwana. Yes, Lord. Yes, Jesus.
Oh Baba, hatuna mwingine.
Yes, Jesus.
Tatua kesi zetu.
Tatua Bwana.
Tatua Bwana.
Tatua Yesu.
Tatua Baba wa rehema.
Tatua Yesu.
Tatua Mfalme wa Patia watu wako Patia watu wako mwelekeo.
Yes, Jesus. Katika jina la Yesu. The name of Jesus.
Patia watu wako mwangaza.
Ndio Baba yetu.
Patia watu wako nuru. Kwa sifa na utukufu wa jina lako.
Yes, Lord. In the name of Jesus.
Asante Baba, ni kwa sababu wewe ni mwema.
Asante Bwana Yesu.
Tunakuenzi na tunakuinua kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Ndio Bwana.
Uinuliwe milele na uhimidiwe.
Yes, Lord.
Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Baba yetu.
Yes, Lord.
Zipokee sifa zote na utukufu. Ni kwa sababu ya wema wako.
Ndio Bwana.
Asante Bwana kwa sababu ya hii familia ambayo imefanya tukutanike mahali hapa. Kumbe Baba ulikuwa unataka kunena nasi.
Yes, Lord.
Kumbe ulikuwa unataka kurejesha vitu zetu.
Ndio Bwana.
Kumbe ulikuwa unataka kufungua akili zetu.
Yes, Lord.
Tunasema ni asante.
Asante Bwana.
Nao Bwana ukawabariki. Ukaendelea kuwatenda mema.
Yes, Lord.
Wacha huu uwe ni mwanzo mpya wa maisha yao.
Ndio Bwana. Yes, Lord.
Maisha ambayo wanaishi, ambayo sio yao.
Ndio Bwana.
Mateso ambayo wanateseka, ambayo sio yao.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Vitu ambavyo Bwana zimeenda kwa ajili yao virejee kwa jina la Yesu.
Yes, Lord. Virejee katika jina la Yesu.
Hapa hapa mahali umetunenea ya kwamba Bwana utatenda jambo jipya.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Anza kwao Baba wa chochote kile ambacho shetani amechukua kwa ajili ya hii familia, tunasema kirejee katika jina la Yesu.
Oh yes, Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Ndio Bwana. Oh yes, Lord. The name of Jesus.
Baraka zao zirejee, utukufu juu yao.
Rejee katika jina la Yesu. Yes, Lord.
Oh Bwana, utukufu wako juu yao Mfalme.
Katika jina la Yesu. Ndio Bwana.
Neema yako Bwana warejeshe, neema yako ikazidi juu yao Mungu wetu, katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Katika jina la Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. In the name of Jesus.
Kama vile huyu mtoto Bwana ametukusanyika mahali hapa, tunaomba Bwana neema ikawe juu yake.
Katika jina la Yesu.
Tunaomba neema ikawe juu yake.
Neema ikawa juu yake.
Neema yako isiwahi ondoka katika nyumba hii.
Katika jina la Yesu.
Neema yako Bwana isiwahi ondoka katika hii nyumba, katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Ushukuriwe Baba na uabudiwe. Ni kwa sababu wewe ni mwema.
Asante Yesu. Ndio Bwana.
Amen.
Amen.
Tu huyo mtoto.
Amen.
Nimalizie. Mtumishi wa Mungu Rose pia na dadangu pale. Washike tu mtoto tuweze kumwombea pamoja.
Amen.
Vile tulisema ni Mother's Day, kwa hivyo wacha Mothers leo Watumishi wa Mungu wakae chini.
Wafanye huduma yote. Amen.
Sisi ndio tufanye hii kazi.
Amen.
Tutamshika tu. Nataka mchungaji Rose utaanza, utanena jambo kwa sababu ya huyo mtoto. Pia mchungaji utanena, alafu nami nitamalizia.
Baba wa mbingu, tu mbele zako na tunaingia langoni mwako na sifa mioyoni mwetu. Ni asante Bwana kwa ajili ya kipawa cha mtoto ambacho Bwana umepeana katika nyumba ya watumishi wako.
Yes, Lord.
Baba, tunasema asanti maana twajua hizi zote ni baraka zako Mfalme.
Yes, Jesus.
Mtoto niliye naye mkononi mwangu, Mungu wa rehema, ninamkabidhi mikononi mwako, mikononi iliyo mitakatifu.
Katika jina la Yesu.
Wacha awe udongo ulio mkononi mwako Bwana.
Yes, Jesus.
Ukamfinyanga kadiri na kusudi lako Jehova.
Ndio Bwana.
Baba, hatima yake imo mkononi mwako Jehova.
Ndio Bwana.
Tumetoa hatima yake kwa mikono ya watenda maovu.
Yes, In the mighty name of Jesus.
Tumetoa hatima yake kwa mikono ya waganga wa
Katika jina la Yesu.
Baba, tunaweka hatima yake mikononi mwako.
Ndio Bwana.
Ili Bwana ukayatawala maisha yake.
Yes, Lord.
Ninanena Zaburi 91 juu ya maisha yake.
Yes, Lord.
Ya kwamba aketie mahali pako pasiri atazidi kukaa chini ya uvuli wako.
Yes. Yes.
Ninaomba uvuli wako Mwenyezi ukawa juu ya mtoto huyu Ninaomba ya kwamba Yehova chini ya mabawa yako Bwana apate kimbilio Mungu wangu.
Yes. Ndio Bwana, kwa jina la Yesu. Yes. Ndio Bwana. Yes, Lord.
Oh my God and my Redeemer.
Thank you, Jesus.
May you hide him, oh Jehovah.
Yes, Lord.
Under your pavilion, Jehovah God.
Katika jina la Yesu.
I do decree and declare.
Yes, Lord.
Hakuna mkono Wa mdhalimu.
Yes.
Hakuna mkono wa mtenda maovu utakaokaribia juu ya maisha yake, utakaokaribia hema ya nyumba yao, utakaokaribia wazazi wake, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes. The name of Jesus.
Ninatangaza Zaburi 91 ya kwamba Bwana utawaagiza malaika wako wawashike mikononi mwao, Baba yangu, wasije wakajikwaa kwa lolote, na hakuna mabaya yatakaokaribia hema yao.
Yes. Ndio Bwana. Yes, Jesus. Kwa jina la Yesu. Yes. In the name of Jesus.
Makumi elfu itaanguka ubavuni mwao, lakini hakuna maovu katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes. The name of Jesus.
Naomba na kutangaza Zaburi hii iwalinde leo na hata milele, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kutangaza.
Yes. Amen. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Tunaenda hapo ya kuonyesha mkaombe tu akiwa ameketi tu chini. Unionyeshe ataondoa kitu umshike.
Amen. Amen. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumeja mbele zako wakati na saa hii, Bwana wa majeshi.
Yes, Jesus.
Twagũcokeria ngatho, twakwambararia kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa ũrehete mũciĩ ũyũ, Ngai Ithe witũ.
Nĩguo Ngai. Nĩguo Ngai witũ.
Na ithuĩ nĩ tuoka gũkwĩra nĩ thengio, Jehova Ngai.
Thengio Ngai witũ.
Amũkĩra tu ngatho citũ kĩgongona.
Nĩguo Ngai Ithe witũ.
Ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kuga, Mwathani, o tiga tũkwĩrire nĩ wega, Ebeneza, nĩ tondũ nĩ ũrehete kĩheo kĩa ndungata, Mwathani, Ithe wa kĩgongona, Jehova Ngai.
Nĩguo Ngai. Nĩ thengio Ngai. Nĩguo Ngai witũ.
Nĩ twacokia ngatho, Baba, na twakwĩra nĩ wega, Mwathani.
Yes, Lord. Thank you, Jesus. Nĩ thengio Ngai.
Mwana ũyũ nĩ twamũrathĩra maũndũ merũ, Ngai wa kĩgongona, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes. Nĩguo Ngai. In the mighty name of Jesus.
Arĩa mokaga kuoya inyota cia andũ ũyũ matikamuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. In the name of Jesus.
Ĩno nĩ ndungata nene, nĩ tondũ nĩ gũtungata, nĩ tondũ nĩ gĩka magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes. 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 The name of Jesus.
Mwana ũyũ toguo arokire gũkũ, Baba, gũkũ gũtikaga gĩa kũrĩo ona kana gĩa kũnyuo.
Nĩguo Ngai. Nĩguo Ngai. Nĩguo Ngai.
Mũciĩ ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere, ona nĩ ũkũgĩa na indo nyingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Nĩguo Ngai. Nĩguo Ngai.
Nĩ twagũtĩa, Ngai witũ, ona twakwambararia, Mwathani, nĩ tondũ nĩ wĩkĩte magegania manene tũtangĩhota gũtarĩria.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩguo Ngai. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Marĩa wĩkĩte nĩ manene.
Yes.
Ũkarehe ndungata ĩno, Baba, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩgocwo.
Yes, Lord. Ndio Bwana.
Nĩ twagũtĩa, Emmanuel, nĩ twakwambararia, Baba.
Asante Bwana. Thank you, Jesus.
Tũromũgitĩrĩte, Ngai, mũithe kũrĩ mĩrimũ, mũithe kũrĩ thũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes. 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 In the name of Jesus.
Nĩ twagũcokeria ngatho, Emmanuel, ona twakwĩra nĩ wega, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twana tũgũcokeria ngatho.
Nĩguo Ngai. Nĩ thengio Ngai. Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Asante Bwana kwa wema wako.
Thank you, Jesus.
Asante kwa uaminifu wako.
Thank you, Jesus.
Tuna kila sababu ya kukushukuru Bwana kwa matendo makubwa ya ajabu ambayo umeyatenda katika hii familia.
Asante Bwana. Ndio Bwana.
Ninataka kutangaza ya kwamba huyu mtoto kama vile ambavyo amekuja kwa hii familia.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Wakati ambapo kulikuwa na mambo mengi, wakati ambapo vita vilikuwa vimeinukia nyumbani, Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba ya kwamba huyu mtoto awe amani katika hii nyumba, awe chanzo cha amani katika hii nyumba, awe chanzo cha kumaliza vita kinyume na hii nyumba, katika jina la Yesu.
Oh, Jesus. Ndio Bwana. Yes, Lord. Katika jina la Yesu. Yes, Lord. Katika jina la Yesu. The name of Jesus.
Aibu zote ambazo mtumishi wako Kariuki amebeba, mtoto huyu awe chanzo cha kuzimaliza katika jina la Yesu.
Yes. The name of Jesus.
Ninataka kutangaza kila maneno yaliyonenwa kinyume na hii familia, kinyume na mama ya huyu mtoto, kinyume na Kariuki, tunakanusha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, maneno yote yamewahi nenwa wakati mtoto alikuwa tumboni, tunayakanusha katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Katika jina la Yesu. The name of Jesus. Yes. Katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes, Lord. Ndio Bwana. Yes, Lord. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Kila maneno ya adui, kila maneno ya waganga, kila maneno ya wachawi, kila maneno ya washirikina, kila maneno ya wahudumu tunayakanusha katika jina la Yesu.
Yes. Tunaikanusha. Katika jina la Yesu. Tunakanusha. Katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Mĩario yothe yaririo nĩ andũ kinyume na bamĩrĩ kinyume na kĩhiko gĩkĩ, tunakanusha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nĩguo Ngai. Nĩguo Mwathani. Nĩguo Ngai. Tunakanusha katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus.
Aibu zote ambazo zimewahi kuandama hawa wazazi wa huyu mtoto, tunadikiria and Decree ya kwamba kuanzia leo zimekoma katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. In the name of Jesus. Yes, Lord. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Maisha ambayo walipitia wakati huo wa kitambo haitajirudia, haitajirudia, haitajirudia kupitia huyu mtoto ambaye amefanya tukanyangishe miguu yetu mahali hapa.
Yes. Yes. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Tunatangaza ya kwamba kwa Kariuki maisha mapya, kwa mama ya mtoto maisha mapya, kwa hii ndoa maisha mapya, katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Yes. Yes. Yes, Lord. Katika jina la Yesu.
Na kila kinywa kinachothubutu kunena kinyume na huyu mtoto, kinyume na wazazi wake, jioni ya leo, tukiwa kama watumishi wa Mungu, tunakihukumu makosa katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Ndio Bwana. Katika jina la Yesu. Yes. Yes. Katika jina la Yesu. The name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Kuanzia siku ya leo, tunatangaza ya kwamba watakapokuwa wanaelekea katika huduma, watakapokuwa wanaelekea katika shughuli zao, hakuna maroho ya kuwaandama, hakuna maroho ya kuwatangulia, hakuna maneno yatakayonenwa kuvuruga amani yao, kuvuruga ndoa hii, kuvuruga maisha yao, katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Ndio Bwana. Yes, Lord. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Yes. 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 In Jesus' name.
Maana tunatangaza kama vile wametuita wakiwa wawili, tutaendelea kumwona huyu mtoto akiendelea kukua, hawa wazazi wakiwa wawili, kwa sababu ya sifa na utukufu wa jina lako.
Ndio Bwana. Yes, Lord. Yes. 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 Ndio Bwana.
Kila maneno ambayo yananenwa ya kwamba haitawezekana, ya kwamba tutaona, ya kwamba wacha tuangalie hayo maneno yote tunayakanusha tunayakanusha, tunayapatiliza, tunayafanya kuwa bure katika jina la Maneno yote yanayonenwa ili kuharibu jina ya familia kupitia huyu mtoto ambaye amesababisha tukanyangishe miguu yetu hapa, hayo maneno tunakanusha, tunatangaza hayatakuwa na nguvu kwa wale ambao watasikia, hayatakuwa na nguvu kwa masikio ya watu, wale ambao watasikia, katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Yes, God. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Tunaikanusha kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. The name of Jesus. Ikuwa bure katika jina la Yesu. In Jesus' name. Yo Jesus. Ndio Bwana. Yes, Lord. Ndio Bwana. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Yes. The name of Jesus.
Maadui wa ndoa hii, confusion, katika jina la Yesu.
Yes. Katika jina la Yesu. Apate.
Maadui wa ndoa hii tunawapiga na upofu katika jina la katika jina la Yesu.
Confusion. Katika jina la Yesu. Name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Kila mitego ambayo imewekwa ili ndoa hii iangamie, ili ndoa hii ianguke, hiyo mitego jioni ya leo tunategua, Tunategua.
Yes. Yes, Lord. My God. Yes, Lord. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tumeikanusha kwa jina la Yesu.
Tunategua.
The name of Jesus.
Tunategua.
Teguke kwa jina la Yesu. The name of Jesus.
Tunatangaza. Watasimama.
Yes, Lord.
Watasimama.
Yes, Jesus.
Ndoa hii itasimama.
Yes, Lord.
Watasimama katika katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Asante Mfalme, Na kushukuru baba yangu kwa sababu ya mtumishi wako Kariuki.
Asante Bwana. Asante. Asante. Asante Yesu.
Amekuwa ni mtu wa ajabu sana katika maisha yangu.
Thank you, Jesus.
Labda hawezi akajua wala kuelewa. Asante kwa kipawa cha ajabu ambacho umempa cha kuimba.
Thank you, Jesus.
Mungu wangu na baba yangu.
Thank you, Lord.
Hicho kipawa cha utunzi wa nyimbo.
Yes, Lord.
My Father, my God.
Ndio Bwana.
Huenda hicho ndicho shetani anatafuta. Huenda ndicho hicho adui anatafuta.
My God.
Tunakuja kinyume na kila roho inayoinuka kinyume na huduma hiyo katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. The name of Jesus. Katika jina la Yesu. The name of Jesus.
Kama vile amekuwa akinibariki wakati anakusifu, hivyo hivyo atabariki wengi, atabariki mataifa, atabariki mataifa.
Yes, Lord. Ndio Bwana. Yes, Lord. Ndio Bwana. Yes, Lord. Yes, Lord.
Neema hiyo itampeleka mbali, neema hiyo itampeleka mbali.
Kwa jina la Yesu. The name of Jesus.
Tunaomba mwanzo mpya wa utunzi wa nyimbo.
Oh, yes. Ndio Bwana.
Tunaomba mwanzo mpya na neema mpya kwa jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante ni kwa sababu ya mama ya mtoto.
Asante Bwana.
Maana Bwana umemleta kama msaidizi kwa mtumishi wako Bwana.
Asante Yesu. Ndio Bwana.
Tunamfunika kwa damu ya Yesu.
In the name of Jesus.
Tunamzunguka kwa ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu.
In the blood of Jesus. Oh, yes.
Ninamwombea hekima itokayo kwako Bwana ya kuweza kuhandle mambo yote ambayo anaweza sikia, ambayo anaweza ambiwa katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Oh, yes. In the name of Jesus. Ndio Bwana.
Atasimama pamoja na mtumishi wako.
Yes, Lord.
Kwa sababu.
Baba utampatia neema.
Yes.
Tunatangaza kuanzia leo, popote pale watakuwa wanaenda, kibali chako kiwe juu yao.
Kwa jina la Yesu. In Jesus' name.
Kibali chako kiwe juu yao.
Yes, Lord.
Kibali chako kiwe juu yao.
Thank you, Jesus.
Wacha Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, ukafute maneno yote yamewahi nenwa kinyume na maisha yao, kinyume na hii ndoa.
Ndiyo Bwana. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Ndiyo Bwana.
Futa maneno yote.
Yes, Lord.
Futa maneno yote.
Yes, Lord.
Tatua kesi yao.
Yes, Lord.
Tatua Bwana wa mabwana.
Yes, Jesus.
Wapatie jina mpya.
Ndiyo Bwana.
Wapatie jina mpya.
Ndiyo Yesu.
Wapatie ushuhuda mpya.
Ndiyo Yesu.
Kwa sifa na utukufu wa jina lako.
Thank you, Jesus.
Uinuliwe Mwokozi na uabudiwe, kwa sababu wewe ni mwema.
Asante Bwana. Asante Yesu.
Huu ni mwanzo tu wa ushirika katika nyumba hii.
Yes, Lord.
Watu wako Mungu watakuwa wanaingia mahali hapa kushirikiana na watumishi wako.
Yes, Lord. Ndiyo Bwana.
Hawatajiona wakiwa peke yao tena. Siku zote Bwana wa mabwana, watakapokuwa wanahitaji, watapata watu karibu na wao, kwa sababu Mungu wetu utawaweka watumishi kwa sababu ya hawa watumishi watakaokuwa wanawasaidia, kuwaguide na kuwaongoza na pia kuwaelekeza, kwa sababu wewe ni Mungu mwema.
Yes, Lord. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Yes, Lord. Ndiyo Bwana. Yes, Lord. Ndiyo Bwana. Thank you, Jesus.
Ushukuriwe Baba na uabudiwe kwa sababu ya hawa washirika ambao Bwana wa mabwana wako chini ya hawa watumishi.
Ndiyo Bwana.
Wabariki Mungu wetu.
Wabariki Yesu.
Watende mema Bwana.
Wainue sana Mungu.
Waumbie mioyo mipana ya kupenda watumishi wa Mungu, ya kupenda kukutumikia.
Katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana. Yes, Lord.
Kwa sifa na utukufu wa jina lako.
Kwa jina la Yesu.
Uinuliwe Mwokozi na uabudiwe.
Yes, Lord.
Kwa sababu wewe ni mwema.
Yes, Lord.
Asante ni kwa sababu ya mtumishi wako Makanya.
Yes, Lord.
Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme.
Yes, Lord.
Ameingia katika nyumba hii ukiwa umekusudia.
Ndiyo Bwana.
Naye Bwana ukambariki.
Mbariki Yesu.
Ukamtende mema.
Mkumbuke Bwana.
Kwa sababu wewe ni katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Thank you, Jesus.
Ushukuriwe Baba na uabudiwe kwa wema wako na uaminifu wako.
Ndiyo Bwana. Yes, Lord.
Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, Baba tumeomba na tumeshukuru.
Amen.
Karibishe mtumishi wa Mungu amalizie kutoka hapa.